Kwamba walimu wanaofunza masomo ya madrasa katika eneo la Mokowe huko Lamu wamelalamikia changamoto zinazowakumba, miongoni mwao ikiwa ni kukosa kulipwa mishahara. Rahma Rashid ana taarifa zaidi.
Na nipo katika eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu, ambapo zaidi ya walimu madarasa 50 pamoja na wajane wameweza kupokea mtaji kutoka kwa shirika moja la kibinafsi la Direct Aid ili kujiendeleza kiuchumi. Ikizingatiwa walimu madarasa ni watu ambao hawana mshahara madarasani na pia hakuna anayewalipa. Ni shinikizo hili lilopelekea shirika hili kuona kwamba wanaboresha maisha yao.
Kama mimi ambao kwamba sasa niko na mke, niko na watoto watatu na nasomesha sasa ni mwaka wa 6 nikiwa hapa Mokowe, sina mshahara ambao kwamba napata. Kwa hivyo mifugo kama hii kushauriana pamoja na familia nyingine ambao wamepata, ili tuweke mifugo kama hii itusaidie mbeleni katika kuendesha maisha ya watoto wetu pamoja na kusomesha watoto kwa upande wa dini na pia kwa upande wa shule.
Sisi kama walimu wa madrasa tuna changamoto kubwa sana ya kimaisha. Mishahara yetu ni duni, afadhali mishahara ya walinda mawatchmen kuliko mishahara ya walimu. Mishahara ya shilingi 5,000, 3,000. Kwa hivyo kupata msaada huu kwamba hili shirika kutuangalia, tumeshukuru sana kwamba tutaboresha maisha yetu.
Direct Aid wanataka kuwa unique kwa hii kwa kusaidia watu ambao kwamba wanahitaji. So we are partners with them. Tunasaidiana na wao. Sisi tuna offer rasmal na tuna offer maduka, tunawapatia mafunzo ya biashara na tunawapatia kila kitu ambao kwamba wanahitaji. Alafu sisi tunawafuatilia kwa kuhakikisha ile biashara ambayo kwamba yule mama wa mboga anafanya, yale malengo yake yametimia.
Pia kupata hii biashara nimeshukuru sana, itaniendelezea biashara zangu. Alikuwa sina biashara mimi, alikuwa nikitizie tu, lakini sasa nimeshukuru sana, nijiendelezee nipate kuendelea mbele.
Sisi kama county government pia tunazo fund ambazo zinaweza kusupport na kuendeleza miradi kama hii. Kuna the youth fund, kuna women fund na pia kuna fund for people living with disability. All these funds zita supplement na kuwezesha kuendeleza pia biashara za wengine ambao leo hawakuweza kufaulu kupata mtaji huu.
Viduka vya mboga, viduka vya nguo pamoja na mbuzi ni miongoni mwa mtaji ambao umeweza kupewa kwa wakazi eneo hili la Mokowe, wajane na walimu wa madarasa, huku wito ukitolewa kuona kwamba biashara hii wanaiendeleza vilivyo wapate kujimudu kimaisha, ikizingatiwa hali ngumu za kiuchumi zikishuhudiwa kwa wengi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.